Ni tukio lilowashangaza wakazi wa kijiji cha Rurin'gu, kaunti ya Nyeri, mwanaume wa umri wa miaka 34 kumuua mkewe alafu naye kujitia kitanzi. Majirani hawajaelewa bayana kilichojiri kati yao, kwani ni ugomvi wa dakika chache tu waliosikia kutoka kwa nyumba yao ya chumba kimoja na baadaye kimya. Timothy Karanja na mkewe Eunice Wangoi asubuhi hawakuonekana wakitoka nyumbani. Nyumba yao ilikuwa imefungwa kwa ndani. Baada ya masaa ya kimya, maafisa wa polisi wakafika na kugundua miili yao. Mwili wa mke ukiwa umedungwa visu na mwili wa mumewe ukining'inia kutoka paani.
The couple have stayed here for 2 years. So I rather say this is a very unfortunate act, and we don't know what could have prompted him to do that.
Alikuwa anakaa na mpenzi wake, lakini tumesikia tu saa hii kwamba hiyo kitendo ambayo amefanya, saa tumekuja kujua, kaangalia nikaona tu ni yeye.
Ni tukio la kushtua kwa jamaa zao ambao wanadai kuwa wapenzi hao hawajaonekana kuwa na matatizo katika ndoa yao. Agnes Penda, KTN Leo, Jumapili.